Mwenyekiti wa tume amelisema. Mwenyekiti wa tume amelisema. Yeye alisema ile 10% ya serikali basi harakishwe ili tuongeze kamtaji kale ka kuanzisha hiyo benki. Si ndio? Naibu waziri uko hapa wa fedha, simama wakuone. Ukichelewesha naambia nendeni kwa naibu waziri, alikuwepo kwa niaba ya wizara yake. Lakini ombi hilo hilo lilisemwa na waziri na Mrisho Mpoto akalitilia nguvu. Kasema watu wanataka wafikie 51%. Ndio eh? Nasema ili wafikie 51%, pamoja na kwamba serikali itatoa asilimia yake 10, bado watakuwa na gap. Hebu mama fumba macho, wape bilioni 5. Sasa nataka kusema hizo bilioni 5 zipo, njoni mchukue. Na hii ni kwa sababu tunaharakisha ile benki iundwe kwa haraka na iweze kufanya kazi kwa haraka, ikasaidie vyama vya ushirika. Na chini ya uongozi wa ndugu yetu Abdul Majid, sina shaka hiyo benki itaperform. Lakini vizuri zaidi kwamba kuna benki ambazo zipo zinafanya kazi nazo zimechanganywa kwenye benki hiyo. Kwa hiyo imani yangu kwa benki hiyo ni kubwa mno. Tatizo lolote ya hiyo benki mje mtuone. Hatutaki hiyo benki ikashindwe. Hatutaki hiyo benki ikashindwe. Nihitimishe kwa kuwahakikishia kwa serikali inathamini sana mnayoyafanya na inaamini mnaweza kufanya vizuri zaidi. Niwasihi mkajitume au mkajitume zaidi, huku mkiongozwa na nia ya kutengeneza kesho ya watoto wetu, lakini pia kesho ya vizazi vijavyo. Ujue kwamba unachokitengeneza leo kitakuja kumfaa mtoto wako, lakini pia kitakuja kuwafaa watoto wa watoto wako. Lakini msingi tuuweke, tuimarishe leo. Msingi ulishawekwa muda mrefu toka tumepata uhuru, misingi hii imewekwa, lakini imewekwa, tunakwenda inalowana, inakuwa milaini, inabomoka hivyo. Sasa twende tukaijenge kwa concrete ili waje wafaidi watoto wetu na watoto wa watoto wetu au vizazi vijavyo. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kuleta mabadiliko, na nyie maafisa ugani na maafisa ushirika mna nafasi ya kipekee. Ile shabaha ya serikali ya kuongeza kasi ya maendeleo vijijini iko mikononi kwenu. Mkisimama imara, tutafanikiwa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nendeni kasimamieni ili tufanikiwe mapema zaidi. Kama mnavyoona, tumetoa kila kitu mnachokitaka. Hatuna vitendea kazi, tumetoa. Hatuna sijui vipima udongo, tumetoa. Hatuna vishikwambi, na waziri ulisema vishikwambi bado vimebakia. Nataka ukamalize wote wawe na vishikwambi vyao. Tunatoa. Sijui magari ya maafisa tawala wasaidizi uchumi, tumetoa. Huko kwa wakulima matrekta tulitoa, na juzi mmeona tumetoa. Na nilimpa agizo waziri matrekta 10,000 kabla 2030 yawe yamepatikana, ili ile ajenda yetu ya kuongeza ukuaji wa sekta hii kwa 10% iende ikatimie ifikapo 2030. Nimemwagiza matrekta yote yatimie. Na uzuri zaidi kwamba matrekta sasa yatakuwa yanaunganishwa hapa hapa. Zitakuja parts, yataunganishwa hapa, yatajaribiwa hapa, tutayagawa kwa wakulima. Kwa kila kitu serikali tunatoa. Tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta hii kwa matumaini kwamba sekta hii ya uzalishaji itakwenda kubeba uchumi wetu kwa haraka. Kwa sababu sekta zingine zote ukiacha uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi na madini, sekta nyingine zote zinachukua muda kuonekana matokeo yake. Lakini sekta hii ukilima miezi 9 umevuna, tunauza, fedha inaingia. Uongo kweli? Mifugo, utafuga ng'ombe wako mwaka, mwaka unusu miwili, unauza, fedha inaingia. Kwa hiyo sekta hii ndiyo inayobeba uchumi wa nchi yetu, na ndio maana tumeweka uwekezaji mkubwa sana huo. Sasa sisi tunaowajibika kwenye sekta hiyo, twendeni tukawajibike vyema.
Nasema twendeni tukawajibike vyema, nikijua kwamba kuna haki na wajibu. Nimehimiza wajibu wenu, lakini najua pia mna haki zenu kwa serikali. Sasa hizo haki niwahakikishie tutazisimamia na tutaziangalia. Mwisho kabisa, naona harufu ya chakula imeshakithiri humu ndani. Kwa mwisho kabisa niwashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu, na niwatakie kila laheri mnaporudi maeneo yenu. Mwende salama na mtufikishie salamu zetu za upendo kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Baada ya kusema hayo, basi nimwombe Mwenyezi Mungu awabariki sana ndugu zangu, na asanteni kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaanza sasa. Wahema lile kule, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mkaanze kazi sasa. Asanteni sana.
Naam, naomba wote tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais na vigelegele. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hakika hotuba yako imeonyesha vitendo kuliko maneno. Naomba tumpe makofi mengi sana sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba kwa ruhusa yako tupate ukumbusho wa picha chache, na niwataje hawa wafuatao wawe tayari kwa picha hizo chache. Mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Ushirika, Makamu Mkuu wa Chuo cha Kilimo Sokoine SUA Raphael Chibunda, Ushirika Moshi Profesa Sife, Mwenyekiti wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika na mwenyekiti wa Wanaugani Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Wanaugani Tanzania na mrajisi wa vyama vya ushirika na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo. Hii ni picha yetu ya kwanza, naomba msogee hapa tafadhali wote niliowataja. Picha ya pili ni wakurugenzi kutoka Wizara ya Kilimo, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mifugo na Uvuvi, hiyo itakuwa ni picha ya pili. Na picha ya tatu tawala, maafisa tawala wasaidizi wanaoshughulikia na uzalishaji AS, na picha ya mwisho maafisa ugani mmoja kila mkoa. Kwa wale niwataja kwanza, naomba mpande hapo juu kwa ajili ya picha yetu ya kwanza na mfurahie kweli kweli. Sogeni kidogo kule manake, naam. Ya, tukimaliza kupiga picha mtatokea upande wa pili kule. Na naomba mwe mna balance hiyo. Naam. Huyu mzee Enoch ameshakuja.